Dismas Barasa, mbunge wa Kimilili. Yaani sisi kabisa tulikupenda tukakupatia kura yetu. Tukifikiria unaenda kututetea huko bungeni. Kumbe unaenda kutetea wale watu wenye wanauana. Yaani kumbe hata wewe unapanga kutuanza kutuua huko Kimilili, kutuchengea huko the mortuary ya kuanza kutuua. Dismas Barasa, hapa umetuangusha bwana. Yaani kabisa kweli unatetea ule mtu Pastor Ezekiel mwenye ameuana, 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 amesika watu, huyo ndio unatetea. Yaani una wakati wa kutetea watu walio kupatia kura, kama watu wa Chwele, kama watu wa Kimilili, kama watu wa Bungoma, watu wa uwezi hata watetea vile njaa itaisha. Unatetea wale watu wenye wameuana. Kweli eh. Hey, kichana, chukua ile kura tulikupatia, hiyo imetosha. Enda kwa kaburi ya papa yako tena ulilie huko. Dismas Barasa, yaani mimi nimeamua kucha hapa hivi ni kuongeleshe kama brother yangu. Yaani kweli hii ndio maneno unafanyanga kweli? Unasema ati wale watu wenye wameshika Pastor Ezekiel ati wamefanya vibaya. Kwani wewe huoni ile maneno Pastor Ezekiel ametufanyia? Hmm? Kweli kabisa papa yako kwa kaburi akisikia hii maneno atasikia uzuri. Hmm? Umetuangusha sisi kama kweli, kama sisi ni Wabukusu kweli. Wewe ni Mbukusu kama sisi. Umetuangusha hapo kweli bwana. Sisi tulikuwa tunafikiria ya kwamba uko na akili kwa hiyo kichwa yako, na kumbe ni bure tu, mafi ya kuku. Dismas Barasa, hapo ndio umetuangusha. Hata mama yako na papa yako wakikutana kweli wakienda ati wanaenda kanisa wanakutana, watakuwa na furaha.
Na utasikia Wabukusu vile hawananga akili, ati wanatetea Dismas Barasa simply because anatoka kwao, ati ni Muluhya wetu, ni Muluhya wetu. Ni Muluhya wenu nini? Vile nimesikia Wajaluo wakisema ati ye huyo ni Mjaluo bwana, huyo ni Mjaluo bwana. Mtu kama amekosa amekosa, hakuna kitu ya kumtetea, eh? Utatea mtoto wako hata mwenye umezaa na baada atarudi kukuua tu wewe kwa nyumba yako. Wewe Wabukusu, wachaneni na Dismas Barasa. Amekosa amekosa. Kwanza musiwahi mpatia kura, hiyo imemtosha. Hmm? Achukue apelekee huko kwa Ezekiel huko, wamuombee tena, aende kwa kaburi ya papa yake alilie huko, ndio tuweze kumpatia tukimwakiwa maji ya anointing. Lakini bure tu aki Dismas Barasa upati. Kama utaenda uende utumwakie maji huko Kimilili, utumwakie maji huko huko huko.
And I heard you saying something that hurt me even most, that they should arrest Raila Amolo Odinga. For what? For who? I mean, for what reason? Hmm? Which school did you go? Was it Namtoholo Primary School? Hmm? Dismas Barasa, I'm telling you, I'm warning you now. You are crossing the road and wherever you are going, you don't know if it's a forest or a river. Unaingilia patupu, yani pale mahali penye hujui kama utatoka ama bado utaendelea kwenda. Tafadhali wachana na Raila. Raila sio rika yako. Wachana na Raila kabisa. Kama unataka maisha yako iendelee hapo bungeni, uende uongee. Dismas Barasa, unatukosea sana. Na ile kitu ninafanya ninatukosea yani sana na sana kabisa. Wachana hata hizo vitu zenye umesema. Wachana kutacha Raila.